Tunaweza tukawa tunatafuta mchawi, kumbe mchawi ni kutokuwa makini. Tumesema kila mwalimu lazima awe na vifaa muhimu. Je, syllabus ya somo lako unayo? Je, sira ya mitihani kadhaa miaka kadhaa ya somo lako unayo? Tuko sawa hapo? Past papers huo unazo? Vitabu vya somo lako vilivyobadilika badilika vitatu vinne unavyo? Sababu unaweza kuwa na mwalimu ajali, yeye ni mwalimu wa chemist, lakini ukienda nyumbani kwake hana kitabu cha chemist, yupo tu. Hatuwezi kuwa na walimu namna hiyo. Kwa hiyo salamu yangu kwenu, nikija kwako shuleni nikikutaka utokee na vifaa vyako, utokee navyo nione kwamba kweli huyu ni mwalimu wa chemist, huyu kweli ni mwalimu wa biology. Tuko sawa hapo? Kwa hiyo nilieleza, kwa hiyo ningependa kama hawajaleta labda inaweza kuwa mzigo mkubwa, ningependa pia mtu atuorodheshe anavyo vifaa vipi vya somo lake. Umahiri tunaosema sio mchezo, nataka umahiri kweli. Hatutaki walimu wababaishaji. Headmaster mpo? Hatutaki walimu wababaishaji. Tunataka mwalimu kweli. Kama ni mwalimu wa Kiswahili, wa Kiswahili kweli. Kama ni wa physics, wa physics kweli. Sio yupo lakini somo lenyewe hana kitabu, hana sira, hajai kusoma sira, hana past papers mitatu wani hajui, format hana ya mtihani, yeye ni yupo tu. Hatutaki wa aina hiyo. Kwa hiyo tunataka tuone kila mwalimu ana vifaa hivi muhimu.
Afisa elimu wetu alikuwa anasema kwamba tujitahidi tushike kati ya nafasi tatu za juu, lakini sisi tukamwambia afisa elimu, hapana, sisi tunataka kukuhakikishia kwamba tuna uwezo wa kushika namba moja. Ndipo SMASE Mbeya tukasema tunaongeza kauli mbiu yetu ya kusema second to none is possible. It means nafasi yoyote pale juu ikishikwa, ishikwe na Mwenyezi Mungu. Atakayefuata ni mkoa wa Mbeya. That means sisi tutabaki kuwa nafasi namba moja. Na hivyo niendelee kuwaalika walimu wenzangu ambao ni wanasmase Mbeya, wanasmase Busokelo, tujitahidi tusimwangushe afisa elimu wetu, tuonyeshe kwamba sisi tunaweza, tunaweza katika kuonyesha ufaulu wa mkoa wa Mbeya. Tumwambie kwamba sisi hatutegemei tushike tu nafasi tatu bora. Tunataka tushike nafasi ya kwanza. Mungu awe wa kwanza, sisi tunafuata.
Kuna gepu pale ambapo wale wanafunzi walio graduate, waliomaliza kutoka mashuleni, tunapokuwa tunawafundisha vitu tunavyotegemea kwamba wawe wanavijua, tunakuta hawajui. Tunapotumia mbinu za ufundishaji ambazo ni competence based in nature, tunakuta wale wanafunzi wanabaki wanashangaa. Kwa hiyo inatubidi turudi nyuma, tuanze kuwafundisha vitu vya advance na vitu vya form 4 ili kuweza kuwaleta katika uelewa wa competence based. Lakini pia tukagundua kupitia walimu ambao tunawapokea waliotoka mashuleni kwamba wana tatizo, hawajui ethics mbalimbali ambazo ni za competence based. Kwa mfano, competence based inataka mafunzo yote ya darasani, ufundishaji na ujifunzaji na utaimi uwe learner centered. Tukaona tupeleke mchango wetu katika jamii kwa kwenda kukutana na walimu walioko mashuleni ili kwa pamoja tuweze kuaddress hiyo gap, tuweze kuiondoa.